Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, niwatakia radhi kutokuwa hewani takriban miezi mitatu nikiwa niko katika safari ya kidawa katika mikoa mbalimbali ikiwepo Tanga, ikiwepo Singida, ikiwepo Manyara, lakini inshallah biidhnillah Allah amenirejesha katika jiji la Dar es Salaam. Lakini siku ya leo nitumie fursa hii ndugu zangu kutoa faida ya Suratul Fil. Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil. Nataka tuzungumzie baadhi ya faida mbalimbali. Leo nimeonelea tuongelee faida ya Suratul Fil ili kuweza kusaidia ndugu zetu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu huko nilipotoka yapo niliyojifunza. Hii Suratul Fil kila mmoja ajue na aweze kutumia. Ulimwengu huu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa kuoneana, ni ulimwengu wa kudharauliana. Unaweza ukaonewa bila sababu yoyote ya kimsingi. Na yasema haya nimeyashuhudia, na hichi ninachokuelekeza kimenisaidia kwa idhini ya la ilaha illallah. Kuna wengine wana tabia ya kudharau wenzao, kwa sababu wanawadharau wenzao kwa sababu hawana fani. Kimfano kuna wengine wana fani ya kiuchawi, wengine wana fani za kiwanga, wanawanga usiku, wengine wana fani ya kupiga mazongo wenzao, wengine wana fani ya midomo yao michafu, hasadi, wakikwambia neno ujue neno hilo linakukuta. Wanategemea zile fani zao kuwanyanyasa wenzao, wakawaita madhaifu kutokana na udhaifu wao kweli waliokuwa nao, kwa sababu hawana mpango hayo, wao tegemezi lao ni kwa la ilaha illallah. Kwa kuwa hawajui uchawi, basi wakawaita madhaifu. Mtaani huko wapo ambao wanaonewa ovyo ovyo. Kuna wazee wengine wanapewa majina mabaya tu kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao, wanatengenezewa fitina za aina mbalimbali mtaani, wanachukiwa, vijijini wanachukiwa. Lakini ndugu yangu usihuzunike, mzee wangu usihuzunike, kijana mwenzangu usihuzunike, baba yangu, isipokuwa tegemezi lako simama katika nafsi mutmainna, mtegemee la ilaha illallah. Nakupa faida hii ikusaidie. Hii silaha ninayokupa ni silaha ya dua. Usipuuzie ndugu yangu dua hii, ishike, iweke akilini kwako, kwa sababu nakwambia hivyo mimi imenisaidia kwa idhini ya nani? Allah. Allah amenitengenezea ulinzi huko nilipotoka. Nimetembea Tanga wapi huko tena, nikikutajia miji niliyotembea, we mwenyewe unaweza ukasema shekhe, kweli huko umekwenda kwa vyuma vigogo. Sasa basi, katika ulimwengu tulionao, bila dua utanyanyasika, utateseka. Kwa hiyo utatumia Suratul Fil. Ni sura ambayo ina ufunguzi, ina faida zilizopo katika mambo mbalimbali, lakini hii vile vile inaangaza nuru yako Suratul Fil. Lakini vile vile hii Suratul Fil ni kinga kwako wewe dhidi ya maadui zako. Sasa ili uweze kupata kinga ya Suratul Fil, hakikisha kwamba utaisoma mara 7 Suratul Fil. Unapoingia katika mji, Unaingia katika mji wa watu, basi kwanza kabla ya kuteremka katika gari yako soma Suratul Fil mara 7 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanga wachawi hawawezi kukusumbua katika mji huu utakapoingia. Lakini vile vile hata unapoingia kwenye nyumba ama unapoingia kwenye kijiji, basi soma Suratul Fil mara 11. Unaingia kwenye nyumba, basi soma Suratul Fil mara 11. Pengine ndio unaingia katika kijiji fulani, umetembea sasa umefika kwenye kile kijiji, basi soma Suratul Fil mara 11. Wakati uko ndani ya gari unaingia katika mji, basi soma mara 7 ili kuepusha zile hadha za njiani unazokutana nazo. Sio wote wanaokutana na wewe njiani basi wote ni wema, la sivyo hivyo. Wapo ambao unakutana nao njiani wana macho mabaya, wapo wanaokutana nao njiani wana maneno mabaya, wapo wanaokutana nao njiani wachawi unapishana nao, wanga unapishana nao, wewe hujui. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, maana unapoteremka tu kwenye gari yako, basi soma Suratul Fil mara 7. Kisha baada ya hapo unapoingia katika kijiji, basi soma Suratul Fil mara 11, au unapoingia katika nyumba husika soma Suratul Fil mara 11. Kisha ingia kwenye hiyo nyumba, utaishi katika hiyo sehemu bila mashaka yoyote. Pia Suratul Fil inabatilisha uchawi. Inabatilisha nini? Uchawi. Ikiwezekana umepewa maji ya kunywa, basi soma Suratul Fil kimoyomoyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema Bismillahir Rahmanir Rahim, soma Suratul Fil, kisha baada ya hapo puliza yale maji kidogo, kunywa. Lakini vile vile hii Suratul Fil inafukuza mashaitani. Kwa hiyo vile vile na ndio hata kama kuna mtu yeyote pengine anasumbuliwa mashaitani, msomee Suratul Fil, utaona anapiga kelele. Suratul Fil. Ukifika faja'alahum ka'asfim ma'akul, au ukisoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil talmihim, ukifika bihijaratin min sijil talmihim bihijaratin min sijil talmihim bihijaratin min sijil, rudia mara 41, alafu kisha malizia faja'alahum ka'asfim, mpulizie kwenye sikio lake la kulia, mpulizie na sikio lake la kushoto. Utamuona pale pale anapiga kelele yule mtu, kwa sababu tayari umeenda kuchoma yule sheitani. Kwa hiyo hii, lakini ukishakaa katika ule mji, jitahidi baada ya salati alfajr, kila baada ya salati alfajr soma Suratul Fil 21. Wakati uko ndani ya ule mji, ukishaswali salati alfajr, basi soma Suratul Fil 21. Lakini vile vile wakati wa kulala, basi nayo vile vile soma Suratul Fil 21. Maana yake unapoamka katika ukisali salatul fajr basi soma 21, na wakati wa kulala pia soma Suratul Fil 21. Lakini kama unahitaji hilo, tekeleza, wachawi hawatokusumbua katika maisha yako. Lakini kama unaona umeingia kwenye mji unajiamini tu, haina haja ya kusoma, niwe mimi nimekupa tu hii kwa wale ambao wanaonewa kwenye mji, wanateseka, wananyanyasika, tumia Suratul Fil, basi ni dua kubwa sana ambayo itakulinda dhidi ya watu wabaya, na wachawi watakuogopa, wachawi watakuheshimu kwa sababu unamtegemea la ilaha illallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.